Anayetaka kunioa basi ajitokeze, niko hapa. Bi Aisha.
Oh, mashallah.
Bi Aisha Hassan Maranda.
E bana, kama umeisikiliza vizuri hii video ambayo ameweza kuitumia kwenye TikTok Zuchu, ni moja kati ya video ambayo imekuwa ikitrend sana. Watu wametumia sana sauti ya mrembo huyu kutoka Zanzibar ambaye ametrend sana na sauti yake hiyo, akiwa analalamika anatamani kupata mtu ambaye anaweza akamuoa. Tunafahamu kwamba skendo kubwa sana ambayo imekuwa ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali wamekuwa wakizungumza kuhusiana na mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Ni moja kati ya jambo ambalo limezidi kuwaumiza vichwa sana watu mbalimbali. Kuna baadhi ya watu wanaamini ni ukweli, lakini pia kuna wengine wanasema ni kiki. Lakini kwenye kiki hiyo kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea, ambayo pia yanawafanya watu wengi sana waweze kuwa na maswali mengi sana sana sana. Kama ni mahusiano unayapa asilimia ngapi na una maoni gani? Unatamani kweli kuyaona mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz? Lakini pia kama sio mahusiano, unahisi ni kwa nini hizi stories zimevuma sana kwa kiasi kikubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii? Of course tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni CEO wa Wasafi, lakini pia ni meneja wa Zuchu. Nikwambie tu kwamba story za zamani ni kwamba mameneja walitembea sana na wanamuziki wao, na ni kitu ambacho pia kimekuwa kikiunganishwa na hiki ambacho kinaendelea kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. So kupitia ukurasa wa Instagram, lakini pia kupitia TikTok ya Zuchu ambayo anaitumia kama official Zuchu, aliweza kuitumia sauti ya Bi Aisha kama ambavyo ulivyoweza kumsikia, na akawa amesema kwamba jamani, anataka mtu wa kumuoa. So baada ya kuitumia hii sauti, kitu ambacho kimenifanya mimi nikuletee hii story ni baada ya watu kuweza kutoa comments nyingi sana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Bi Aisha analia sana, anataka kuolewa. Sasa hiyo sauti imetumiwa na nani? Bi Aisha baada ya kuitoa hiyo sauti, Zuchu akaitumia sasa kwenye TikTok. Na TikTok tunafahamu ni mmoja kati ya mtandao ambao umepata views wengi sana, na matumizi ya watu yamekuwa ni makubwa sana. Watu wamekuwa wanaitumia sana TikTok, imeweza kushika kwenye charts huko. Kwa hiyo ni mmoja kati ya mtandao ambao unafuatiliwa sana na kila mmoja anaenjoy kuitumia TikTok. So baada ya Zuchu kuweza kutumia hiyo sauti na kujirekodi kwa hiyo sauti na video ambayo umeitizama hapo, watu wakawa wanazungumza, comments zimekuwa nyingi, kila mmoja anasema labda ni kweli Zuchu anateseka na penzi la Diamond Platnumz mpaka analilia ndoa. Umejua zile, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, maoni yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja anazungumza kile ambacho anakiamini kwamba kinaweza kikawa sahihi kwenye mahusiano hayo ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Lakini kuna watu wameenda mbali sana. Unajua udaku una wigo mpana sana, kila mmoja anaweza akaandika story katika namna yake. Tunaambiwa kwamba tuliona siku ambayo Diamond Platnumz aliweza kuonyesha amemtoa Dina Zuchu, ndio siku ambayo watu wengi sana waliweza kuzungumza mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na hapo ikawa imeanzia hapo, stories zikawa ni nyingi na kila mmoja akawa anazungumza la kwake kuhusiana na jinsi ambavyo hayo mahusiano yatakuwa. Nikukumbushe tu kwamba Zuchu ameendelea kusema kwamba yeye yuko single. Kwenye show ambayo aliifanya Arusha, alisimama kwenye jukwaa na kusema kwamba yeye yuko single na hayupo kwenye mahusiano. Na tunafahamu pia kwamba mastaa wengi sana wamekuwa wakiyakataa mahusiano yao. Marioo pia naye amekuwa akiyakataa mahusiano ambayo huko kwenye peji za udaku wanasema kwamba Marioo yupo kwenye penzi zito na dada yake na Vanessa, unajua zile. Na ni kitu ambacho kimekuwa kikionekana sana Mimi Mars akiwa na Marioo na vitu kama hivyo. Lakini Marioo amefanyiwa interview na moja kati ya kituo cha television, amegoma, amesema kwamba yeye hayupo kwenye mahusiano na bado hayupo tayari, yuko anapambania kazi zake za muziki. Na unafahamu Marioo bana, yeye amejipa tuzo, amesema yeye ni msanii bora na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa Zuchu kusema yuko single ni vitu ambavyo havijawashtua watu wengi sana, kwa sababu wamezoea kuona hizo story kwenye mitandao mbalimbali na wamekuwa wakizoea kuona wasanii mbalimbali mastaa wakikataa kwamba hawapo kwenye mahusiano, alafu baadaye tunakuja kuona mambo yanavuja. Lakini nikwambie ukweli ni kwamba Kuna asilimia 55 ikawa ni kweli huenda Zuchu na Diamond Platnumz wana mahusiano. Vyanzo vimekuwa ni vingi sana. Unajua watu wanaandika sana. Rayvanny pia aliweza kuonyesha hilo kupitia Instagram yake kwa kumuita Zuchu shemeji. Sasa Zuchu anasema hayupo kwenye mahusiano, alafu Rayvanny anamuita shemeji. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yanazidi kuwa yanawachanganya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia haya mahusiano, lakini pia wamekuwa wakiwafuatilia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Lakini pia tulimsikia Khadija Kopa aliwahi kufunguka na kusema kwamba hafuatilii kabisa chochote kile ambacho Zuhura ambaye anafahamika kama Zuchu anaweza akaamua kwenye mahusiano yake, ni yeye mwenyewe kwa sababu ni mtu mzima. Lakini tunafahamu Zuchu bana, unajua amekaa sana bench kwenye game na aliwahi kuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo sio kwamba ni binti fulani hivi kama vile ambavyo tumezoea kumsikia Mashalavu akisema kwamba ni bikra na vitu kama hivyo. Yale ni binti ambaye anafahamu mahusiano vizuri na anajua mapenzi ni nini, na anajua kile ambacho anakifanya pia kutokana na jinsi ambavyo tumekuwa tukiona harakati zake zikiendelea. Lakini nikufahamishe tu kwamba mwaka 2022 umekuwa ni mwaka ambao umeanza kimya sana, kwa hiyo tutegemee makubwa baadaye. Lakini kwa sasa kinacho trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya Job Ndugai aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuamua kujiuzulu. Moja kati ya headline ambayo imeendelea kuzungumzwa na watu mbalimbali, kwa nini kajiuzulu na vitu kama hivyo. Na ifahamike tu chanzo kikubwa cha yeye kujiuzulu ni baada ya kusema mambo ya kukopa mikopo na vitu kama hivyo. Ni kama vile alikuwa anapingana sasa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anafahamika kama Rais Samia Suluhu. Of course nafahamu kazi yake na kauli mbiu yake anakuambia kazi iendelee. Sasa tunaona kidogo mastaa mbalimbali wameweza kupisha ili vurugu la siasa liweze kuisha, alafu tuwasikie na wao sasa wanayapi mambo, kwa sababu unajua masuala ya entertainment wasanii wanakuwa wana nguvu kubwa sana. Ndio maana unaona kwenye uchaguzi na kampeni mara nyingi wanachukuliwa wanafanya kampeni kwa sababu wana mashabiki wengi sana. Sasa ili vuguvugu hapa la Job Ndugai, naona kama watu wamelipisha hivi, waache serikali ifanye kazi yake alafu tutaendelea. Lakini hili swala la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz nafikiri bado tuna mengi ya kusema kwa sababu kuna vingi vinaendelea kupitia Instagram yake. Zuchu leo pia ameweza kuposti akiwa amejisnap akiwa anaimba nyimbo ya Diamond Platnumz, na kipengele ambacho anakiimba kinaonyesha wazi kabisa amezimika na penzi la bosi wake Diamond Platnumz. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. As a Bongo Touch, my name is JS.